Kaa tu ukifundisha mambo ya kutoa ni kama unawaumiza mioyo. Hapana, hapa tunawafurahisha mioyo. Waliochangamka kutoa sadaka, Biblia inasema kwamba hawatakuwa wanyonge, ila Bwana atawazidisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Aya, twende Yona, soma Yona pale. Lakini Yeremia 17 anasema wakaleta sadaka za nini? Za shukurani. Hebu twende Yona anasemaje pale? Yona anasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunagusa sadaka za nini jamani? Sadaka za shukurani ni mpango wa kibiblia toka mwanzo. Kuna sehemu Yesu anaagiza kafanye hivyo. Sawa jamani? Ameagiza sio mara moja, amerudia rudia. Yona hujamuona?
Yona nimepata 2:9.
Twende.
Biblia inasema lakini
Twende ndugu yangu, changamka kusoma vizuri. Soma tu hata hivi hivyo, maana hujachangamka.
mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu.
Ehe.
Wokovu kutoka kwa Bwana.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini mimi nitafanya nini jamani? Sadaka za nini jamani? Za shukurani. Mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Na hapo maana yake kuna kusema namshukuru Mungu kanitendea. Sawa jamani? Namshukuru Bwana kanifanyia. Haleluya. Kanisa la Bwana tupo. Sasa kutoa shukurani ni mpango wa nani? Leteni sadaka. Tumejifunza jana, usiingie nyumbani mwa Bwana mikono tena. Tumesema unapokwenda kanisani bila sadaka ni kama unaenda kutalii, kutembea, kama unacho cha kutoa. Tumesoma jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kanisani una cha kutoa, unakuja tu mikono mitupu hapo. Hujakamilisha nini jamani? Ibada haijakamilika. Halo? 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 Ili kukamilisha ibada na sadaka. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi, Bwana atusaidie. Twende kitabu cha Mathayo.
Naye
Mathayo alafu 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Naona amezima na ya kwangu. Twende na naweza kusoma hata mwenyewe rafiki yangu. Naomba nisome mwenyewe. Anasema hivi: naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma, akamsujudia akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe na sadaka kama alivyoamuru nani? Musa, iwe ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa maana yake ukashukuru kwa kuhani wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maana yake nenda, nimekuponya mimi, nenda kwa kuhani wako. Haleluya. Haleluya. Twende ile Marko 1 mstari gani? 44. Ukianzia 40 sio mbaya, nasoma. Akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Kwa kutakasika kwako iwe ushuhuda kwao.
Tuko pamoja? Nani anasema maneno haya? Nani anasema maneno haya? Umetakasika, nenda kwa kuhani. Halo? Jamani tunaelewana? Kama unaelewa punga mkono nani? Kama unaelewa. Sasa kuna watu hapa wako yamkini hata hapa wanaenda kutoa shukrani upande. Hatu amina, naye ni mchungaji wangu, naye ni mchungaji wangu. Sawa, amina, nyamaza kimya. Sina wachungaji wengi. Naye ni mchungaji wangu, naye nenda kwa kuhani wako. Umeelewa? Ya, umeelewa? Tie naye achana naye, nenda kwa kuhani na kulelewa. Ndio kibibilia. Mmenielewa hapo? Jamani, mmeelewa hapo? Kutoa shukrani nje ya pale ni kosa. Kwanza ni kumdharau mchungaji unayekaa naye na kudharau kanisa unalokaa nalo. Umesikia? Yaani umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Toa kwa kuhani wako wakati wote, muda wote. Nani hajanielewa? Kama umeelewa punga mkono nikumbali. Yesu amehubiri hapa. Amesema lete kwangu. Nenda kwa nani? Sadaka ya nini? Ya kutakasika. Umetakasika? Nenda. Ili watu waone kule. Haleluya. Haleluya. Jamani tunaelewana? Tumeelewana? Nenda kwa kuhani wako kafanye vile kanisani kwako. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama ulikuwa na wachungaji huko 100 unakaa kwao, sasa huko kwao toa unapolelewa. Ndio kibiblia. Sadaka ya mwaka ile Mungu amekusaidia. Oh, achana na hivyo. Ukienda vile maana kuna mdharau unayekaa naye. Umesema hafai ila yule mwingine. Hiyo ni roho ya kipepo. Ni roho ya dharau. Umesikia? Nenda kanisani. Hata jana tujifunza hivi. Watumishi tunaelewana? Nani amenielewa hapo? Wapige mkono makofi kwa Mungu aliye hai. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaenda kutoa sadaka ya kutakasika na Yesu ameagiza, hakusema kwa sababu mimi ni Yesu, leteni huku. Nenda kwa kuhani, nenda huko. Huko ndio uko ukafanya ukatoe sadaka ya shukurani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 33:11 kwanza.
Yeremia.
Twende.
Itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe.
Rudia tena, itasikilikana.
Itasikika.
Twende, Biblia yako iko sahihi, twende. Twende.
Itasikika.
Twende hivyo hivyo, twende.
Itasikika tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe. Sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi. Maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Zitasikika sauti za hao waletao sadaka nini? Nyumbani mwa nani? Sauti zitasikika. Je, zinasikika? Bwana atusaidie. Zinasikika. Ndugu zangu, Mungu atupe neema ya haya tunayojifunza yatufae. Sawa jamani? Yatufae. Kanisa la Bwana tuko wachache hapa, tumetangaza tuwepo juma siku tatu tu, si ndio? Lakini watu wametingwa na wako busy. Hawana mpango. Wametingwa. Sasa ukitingwa wakati mchungaji wako anakuita, maana yake umemwona hafai. Unanielewa?
Njoo siku tatu tu, jana, leo na kesho, basi watu hawana habari, ni kama hawajui kinachoendelea. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ila kitabu hicho tuishie hapo, kutoa shukrani tu, tuishie hapo, si ndio? Tuishie hapo, sawa jamani? Twende hatua nyingine, tunarudi nyuma tena, habari ya zaka au fungu la nini la kumi, tunarudi nyuma. Mmepona?